Wa Biblia yako kama una kalamu andaa, kisha twende pamoja katika kitabu kile cha Yohana. Kitabu cha Yohana sura ile ya 11. Yatakuwa ni maandiko mengi kidogo, ila tutasoma kwa kurukaruka kidogo. Ukipata muda wa utulivu, hakikisha unafanya hivyo kupitia mstari kwa mstari, usikilize nini Mungu ataendelea kukusemesha. Yohana sura ile ya 11, ukipata muda wako soma kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 44. Ukipata muda wako wa utulivu fanya hivyo. Lakini kwa leo, kwa wakati huu, tutaenda kuanzia mstari ule wa 17, baadaye tutasoma mstari wa 21 mpaka 25, baadaye mstari wa 33 mpaka 35, na mwishoni tutahitimisha mstari ule wa 38 na 44 hadi 44. Oh Jesus. Nitasoma kama neno la Mungu linavyosema. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Mstari ule wa 21 inasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua kuwa yoyote utakayomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka, lakini katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa ataishi. Nitalirudia neno hili, mstari ule wa 25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie ya kuwa yeye aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Mstari ule wa 33 hadi 35 anasema, basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni akafadhaika, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Mstari ule wa 38 mpaka ule wa 44. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe lilikuwa limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, Mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia, kwa kuwa umesikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia, kwa kuwa wanisikia siku zote. Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaonihudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usielewe mtiririko vizuri, lakini nimepitia baadhi ili kusudi tupate kuelewana kila ambacho Mungu angekusudia kwenda kutusemesha asubuhi ya leo. Kwa ufupi, ni habari inayoeleza habari za mtu mmoja aliyeitwa Lazaro. Najua ni habari ambayo inaweza isiwe ngeni kwetu na miongoni mwa wasomaji wengi wa Biblia. Ni habari ambayo imehubiriwa mara nyingi, lakini leo kuna kitu Mungu anatamani kwenda kutusemesha kwa namna yake. Jambo la kwanza katika hii habari inazungumza maeneo kama matatu. Eneo la kwanza linaeleza habari ya Lazaro akiwa dhaifu. Ukianzia ule mstari wa kwanza utaona habari za Lazaro akiwa mdhaifu. Lakini eneo la pili katika habari hii linaelezea umauti uliompata Lazaro na matukio yote yaliyohusika wakati wa umauti wa Lazaro mpaka mazishi. Eneo jingine ambalo linaelezea katika habari hii ni maisha ya watu aliokuwa nao Lazaro au ndugu zake baada ya Lazaro kuondoka duniani au baada ya Lazaro kufa. Lakini eneo la nne ni eneo linaloelezea ufufuo na uzima wa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii tunaiona katika matabaka manne, lakini kuna vitu ambavyo Mungu alikusudia tujifunze kwenye kila eneo la tabaka. Habari hii haijaandikwa iwe kama story. Habari hii haijaandikwa iwe kama hadithi. Habari hii imeandikwa ili tujifunze kitu ambacho Mungu anakusudia hata leo juu ya maisha yetu. Na hivi vitu ni katika mlolongo wa maeneo hayo manne. Lakini kwa siku ya leo hatutapita kwenye maeneo yote manne. Hatutapita kwenye eneo la kwanza linaloelezea habari ya udhaifu. Nini kinaweza kilipelekea udhaifu juu ya Lazaro, na udhaifu ulidumu kwa muda gani, na nini alifanya alipohisi udhaifu. Lakini hatutaelezea juu ya habari ya umauti wake, ni kwa jinsi gani ulimpata na tukio gani na mambo gani yaliendelea. Ila tutakachoenda kuelezea, kwenda kujifunza kwa upana kidogo, ni habari ya ufufuo na uzima. Mwambie jirani yako, Yesu ndiye ufufuo na uzima.
Rudia tena, mwambie Yesu ndiye ufufuo na uzima. Haijalishi kuna mambo gani yamekufa, haijalishi kuna hali gani unayo, haijalishi kuna mazingira gani unaweza ukawa unayapita, ila ukimpata Yesu yatosha kwa wewe katika hali ulionayo kuondoka kwenye yale mazingira. Maana Yesu anajifunua, yeye ndiye ufufuo na uzima. Somo letu limebeba kichwa cha habari kinachosema YESU KRISTO ni ufufuo na uzima. YESU KRISTO ni ufufuo na uzima. Inawezekana unaweza ukawa unajiuliza ufufuo ni kitu gani? Ufufuo ni ile hali ama kitendo cha kukifanya kitu ambacho kilipoteza uhalisia, kilipoteza uhai, kipate kuwa na uhai na kuweza kuendelea kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapozungumzia uzima, uzima ni nini? Tunapozungumzia habari ya uzima ni zaidi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ufufuo lakini kuna uzima. Yesu amekuja anajitambulisha katika maeneo mawili. Anasema mimi ndimi ufufuo. Alafu anaenda hatua ya pili, anasema na uzima. Kwa hiyo Yesu ni ufufuo. Alipokuwa akizungumza kwa habari ya ufufuo, alikuwa akizungumza kwa habari ya uzima. Na alipokuwa akizungumza kwa habari ya ufufuo, alikuwa akizungumza kwa habari ya uhai. Na alipokuwa akizungumza kwa habari ya uzima, alikuwa anatofautisha kutoka kwenye uhai kuja kwenye eneo jingine. Tunapozungumza uzima, uzima ni ile hali ya kuishi kunakoambatana, ni ile hali ya kuendelea kuishi kunakoambatana na mapenzi ya Mungu ambayo yanahusisha kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya mtu. Tunapozungumza habari ya uzima, ni ile hali ya mtu au kitu kuishi kunakoambatana na kusudi ndani ya mapenzi ya Mungu. Unaweza ukawa hai ila usiwe ndani ya mapenzi ya Mungu. Lakini tukija kwa eneo la kuwa na uzima, maana yake unatoka kwenye eneo la kuwa hai tu, unaingia kwenye eneo la kusudi, kuanza kuliishi kusudi la Mungu na kuanza kutembea ndani ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akizungumza kwa habari ya ufufuo na uzima, alikuwa anazungumza maneno mawili, mambo mawili tofauti kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza, alikuwa anazungumza kwa habari ya kwamba Mungu au Yesu mwenyewe ana uwezo wa kurudisha uhai uliopotea na mtu akaendelea kuishi. Lakini kitendo cha kuishi tu haitoshi. Anasema licha ya kwamba ana uwezo wa kufanya uishi, bado yeye ndiye mwenye mamlaka ya kukuvuta kusogea kwenye kusudi lake na kuanza kutembea ndani ya mapenzi yake. Mwambie jirani yako, kuishi tu haitoshi, bali kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kuishi tu haitoshi, bali kuyatenda mapenzi ya Mungu. Alikuwa anazungumza juu ya mambo haya mawili, na kwa sababu hiyo tunapozungumzia habari ya uhai, uhai nimeeleza ni ile hali ya kitu kuweza kuishi, na ili kitu kiishi kuna mambo saba ambayo huwa yanaashiria uhai wa kiumbe, ambayo nafikiri kila mmoja unaweza ukawa unayafahamu, ndio ujue tofauti uliopo kati ya uzima na uhai.
Kwenye tulipokuwa tunajifunza habari ya uhai, kiumbe chochote ili kiwe hai ni lazima kiwe na mambo kama saba yasiyopungua saba. Jambo la kwanza ni lazima kiwe na tabia na hali ya kukua. Lakini jambo la pili ni lazima kiwe na uwezo wa kuhisi. Lakini jambo la tatu ni lazima kiwe na uwezo wa kupumua. Na jambo la nne kiwe na uwezo wa kula. Lakini jambo la tano kiwe na uwezo wa kujongea. Na jambo la nne uwezo wa kuzaliana, lakini vile vile kutoa taka mwili. Haya ni mambo yanayotengeneza uhai wa kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabia. Lakini kumbe hivi tu havitoshi kuishi katika uzima. Unaweza ukakutana viumbe vingi, vyote vinaweza vikawa na haya, na hata wanadamu tunaweza tukawa na haya, lakini eneo la uzima Mungu analihitaji. Sasa hebu twende mbele kidogo. Ufufuo na uzima. Tutaenda kuangalia habari ya ufufuo juu ya Lazaro. Ufufuo juu ya Lazaro. Ufufuo juu ya Lazaro. Kwa habari ya ufufuo juu ya Lazaro kuna mambo muhimu ambayo tungetamani tupate kwenda kujifunza yaliyoamua. Kuna mambo muhimu yaliyoamua matokeo ya ufufuo wa Lazaro. Ili Lazaro apate kufufuliwa, kulikuwa kuna mambo yaliyohusika kutengeneza msingi wa Lazaro kupata nafasi ya kuishi kwa awamu nyingine. Huwa kuna nafasi ya kwanza Mungu anayoiachilia ambayo alikuwa nayo Lazaro, aliishi kama kawaida. Lakini kuna nafasi ya pili ambayo itaamua hatima ya maisha ya kila mmoja mwamini, kila mwamini. Kwa hiyo kuna awamu, kuna hatua zaidi ya moja inayoweza ikasimama kuamua hatima ya maisha ya kila mwamini. Kila aliyeamini kuna mambo ya muhimu ambayo anatakiwa ayajue na kuwajibika kwayo wakati akiwa anaishi kabla ya yeye kufa, ili kuhakikisha anaingia kwenye eneo la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tumeahidiwa habari ya uzima wa milele. Kristo ametuokoa ili si tu ili tuishi hapa duniani, ametuokoa hata kwa ajili ya dunia ijao, kwa ajili ya ulimwengu ujao ambao miili yetu haitaona uharibifu. Ndio maana anasema kila atakayemwamini ajapokuwa amekufa ataishi. Maana yake kuna hatua ya maisha ya katika huu mwili na kuna hatua ya maisha baada ya huu mwili. Sasa mambo yaliyoamua juu ya habari ya Lazaro ili apate kurejeshwa katika hali ya kuishi katika mwili na kakutane na Kristo kwa wakati mwingine. Mambo hayo ni mambo yapi? Kuna mambo ya msingi hapa ambayo tutaangalia kwa haraka haraka. Jambo la kwanza lililoamua hatima iliyopelekea ufufuo juu ya Lazaro, jambo la kwanza ilikuwa ni mahusiano mazuri ya Lazaro na Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema jambo ambalo linaweza kuamua hatima ya maisha yako hata baada ya huu mwili, ili uwe na uhakika wa kuishi tena, ni yale mahusiano yako na Mungu unayoyajenga kuanzia sasa. Uhusiano unaoujenga na Mungu wako sasa ndio utakaoamua maisha yako ya umilele ya wakati ujao. Biblia inatuambia wakati Yesu anapashwa habari za kuugua kwa Lazaro, Yesu alizipokea zile habari, akawaambia nitakuja, lakini akaendelea na majukumu mengine. Baadaye anawaambia wanafunzi wake, Lazaro amekwisha kulala. Tena anatumia neno rafiki yetu Lazaro. Maana yake anajaribu kuonyesha uhusiano uliokuwepo kati ya Yesu na Lazaro ulikuwa wa namna gani. Ndio maana Yesu nyakati zingine anasema, mimi siwaiti ninyi ni watumwa, bali nawaita ninyi ni marafiki zangu, na kwa sababu ni marafiki zangu mmezijua siri za ufalme. Maana mtumwa hajui alitendalo bwana wake, lakini rafiki analijua lile alifanyaye rafiki yake. Na kwa sababu hiyo inaonyesha uhusiano wa karibu uliokuwepo kati ya Lazaro na Yesu. Uhusiano huu ulitengeneza msingi wa maisha ya baadaye ambayo yalikuja kuachilia namna na mfumo mwingine ambao walijua ya kuwa maisha ya Lazaro yamekoma. Hali hii inaweza ikatokea kwenye maisha yetu. Kuna vitu vingi vinaweza vikafa kwenye maisha. Kuna vitu vingi vinaweza vikaanza kupoteza uhai kwenye maisha, lakini hivi vitu ili vipate kuwa hai vinategemea uhusiano wako utakaokuwa umeujenga na Mungu wako. Maana Mungu ndiyo chanzo cha uhai, maana Mungu ndiyo chanzo cha uzima. Maana neno la Mungu linaniambia katika kitabu kile cha Matendo, anasema ndani yake tunaishi na kuenenda. Maana yake ndani yake kuna uzima, na kwake tunaishi na kwake tunaenenda. Maana yake pasipo yeye hakuna namna tunaweza tukaishi na hakuna namna tunaweza tukaenenda. Kwa hiyo maana yake msingi wa kwanza kabla ya mambo yote, kabla ya jambo lolote, ni kutengeneza uhusiano wako na Mungu wako. Ule uhusiano utaanza kuamua nini kiendelee, maisha yako yaweje, hatima ya vile vilivyokufa viwe na hali gani. Kitendo cha kitu kufa isikupe shida, ila kitendo cha kile kitu kufa kisikupe shida, ila ambacho kinatakiwa kikupe shida ni kwamba hicho kilichopoteza uhai kiko ndani ya Kristo. Ukiona afya yako imeanza kuzorota, usinungunike, usianze kugombana na Mungu wako, usianze kunungunika na usianze kugombana na watu wanaokuzunguka ya kwamba wamesababisha. Kila ambacho natakiwa wewe kukikazania ni uhusiano wako na Mungu umekaaje. Uhusiano wako ndio utakaoamua ya kile ambacho kilikuwa kimeanza kupoteza uhai kipate uhai kwa mara nyingine tena, kiinuke kwa wakati mwingine tena. Maana hakuna namna ya uzima unaweza ukawa kwa mwanadamu, hakuna namna ya maisha yanaweza akaendelea nje ya Kristo, bali kila kimoja lazima kikae ndani ya Kristo. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Yohana ile sura ya 15 anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yangu, mkisha kuyatimiza yote hayo ombeni lolote mtakalo. Maana chochote ambacho hakitakaa ndani yangu ni sawa na tawi lisilozaa, hilo litaondolewa na kutupwa motoni, maana yake halina uhai. Oh, haleluya! Jambo la kwanza ni mahusiano mazuri na Kristo. Mahusiano haya mazuri yalijengwa katika muktadha wa maeneo zaidi ya moja. Jambo la kwanza katika hali ya mahusiano, hakikisha unatunza utakatifu. Jambo la kwanza ni utakatifu. Utakatifu. Lakini jambo la pili ni imani thabiti kwa Mungu wako aliyekuokoa. Ni imani thabiti juu ya Yesu Kristo. Tunapozungumza imani, maana yake nini? Imani ni uhakika. Na uhakika ni nini? Uhakika ni kusikia neno la Kristo. Lakini jambo la tatu, kuwajibika katika kulitumikia kusudi la kimungu ambalo Mungu amekuweka kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwajibika.
Unaweza ukawa na imani, unaweza ukatunza utakatifu, lakini kama utajifunza kuwajibika katika kusudi na katika kulitumikia kusudi la kimungu, uwe na hakika kuna mambo yataanza kuregarega, kwa sababu msingi wa mahusiano unajengwa pia juu ya uwajibikaji. Mahusiano yoyote ambayo hayana uwajibikaji, hayo mahusiano yatakuwa na shida. Kila aina ya mahusiano ni lazima yajengwe kwenye eneo la uwajibikaji. Haleluya! Hakikisha unamweka Mungu kuwa kipaumbele kwako kwa kila eneo. Hakikisha unamweka Mungu kipaumbele kwenye kila nyanja ya maisha yako, kila kunapoitwa leo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo chanzo cha uzima kwa vyote ambavyo vinavyopoteza uhai. Uhusiano ukiwa vizuri, yeye akiwa kipaumbele, yeye ana uwezo wa kuviwisha tena. Lazaro alipougua, jambo la kwanza walianza, jambo la kwanza ili kuonyesha uhusiano na namna gani waliweka kipaumbele juu ya Mungu wao. Biblia inasema wakati wa udhaifu wa Lazaro, wakati Lazaro anaugua, jambo la kwanza wa kwanza kukimbia kwenda kwa waganga, jambo la kwanza wa kukimbia kwenda kuwauliza majirani, jambo la kwanza wa kukimbia kwenda kuwauliza wale watu waliokuwa wamewazunguka, ila jambo la kwanza waliloamua kuchukua hatua ni kwenda kumkimbilia Yesu Kristo. Maana yake inaonyesha ni jinsi gani Lazaro alimweka Mungu kuwa kipaumbele kwake. Maana yake kabla ya jambo lolote kulifanya hakuanza kutazama pembeni, ila alianza kumtafuta Mungu, alianza kumpeleka Kristo kwanza, halafu mengine ndiyo yanafuata. Naomba nikukumbushe mtumishi wa Bwana, naomba tukumbushane mtumishi wa Bwana jioni asubuhi ya leo kwamba Mungu simweke kuwa njia mbadala, Mungu mweke kuwa hatua ya kwanza. Mungu simweke kama alternative au plan B. Wengine wanaweza wakasema hapana. Mungu mweke kuwa chaguo la kwanza. Mungu mweke kuwa kimbilio la kwanza. Kabla ya makimbilio mengine hujaendea, lakini kimbilio la kwanza ni Mungu. Kimbilio la kwanza ni Yesu. Kabla hujaanza kwenda kumweleza daktari, hata kama uko nyumbani, jambo la kwanza, kama unajihisi uko vizuri, hebu chukua hatua, mwambie Mungu, ninaiona hali sielewi, hata kama ni kichwa, hebu weka mkono, mwambie Mungu, ninasikia hii hali sielewi, hebu naomba uhusike. Halafu baadaye endelea na hatua zingine za kitabibu, lakini jambo la kwanza uhakikishe Mungu anakuwa kipaumbele. Usimweke Mungu kama njia mbadala wa kutatua changamoto yako. Usimweke Mungu kama njia B au plan B ya kutatua changamoto yako unayoweza kuipitia. Badala yake Mungu kwanza. Haleluya! Mwambie jirani yako Mungu kwanza. Jesus. Kwa nini unamweka Mungu kwanza? Kwa sababu Mungu anaweza akakuruhusu. Mungu anaweza akaruhusu upite kwenye shimo, uingie kwenye shimo, lakini usione uharibifu ndani ya shimo. Lazaro aliingia ndani ya kaburi siku 4, lakini ndani ya kaburi hakuona uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliingia pamoja naye kwenye kaburi lake. Danieli alipopelekwa kwenye tundu la simba, simba wakanyamaza. Badala ya kwamba angamie katikati ya tundu la simba, badala yake akamlinda katikati ya tundu la simba. Kwa hiyo Mungu anapokuwa kwanza, Mungu anahusika kuratibu juu ya mazingira yote. Haijalishi mazingira umepita ya namna gani. Wakati mwingine kuna nyakati za kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti.
Unapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti kama Lazaro alipita kwenye bonde la uvuli wa mauti na akaingia, lakini bado akawa hai katika Kristo kwa sababu alitangulia kumweka Mungu kwanza. Yesu anaweza akakuacha ukae kabrini kwa muda wa siku 4, lakini usione uharibifu. Yesu alikuwa na uwezo wa kumzuia asiingie kabrini, lakini aliruhusu aingie kabrini, lakini asione uharibifu. Wakati wanafikiria ananuka, Yesu haoni kama ananuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu katikati ya kaburi Kristo alikuwemo. Kwa hiyo unapopita kwenye mazingira ambayo wakati mwingine yanakutatanisha, hebu weka tumaini kwa Mungu. Jambo la kwanza, mtazame Mungu kama msaada wako wa kwanza. Tunaona malalamiko ambayo anayatoa Martha. Martha anaeleza, Yesu ulikuwa wapi ndugu yangu mpaka amekufa? Maana ungekuja mapema asingekufa. Ondoa manunguniko mbele za Mungu kwa sababu ya hali unayoipitia, kwa sababu ya mazingira unayoweza kupita. Maana Mungu anaweza akaruhusu upite, lakini uwe na uhakika utaangamia. Tunapoelekea mwisho, mahusiano yako, jambo la pili, mahusiano yako na watu wanaokuzunguka. Hakikisha unajenga mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka. Hakikisha unajenga mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka. Kwa nini? Mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka yana maana yake na ni mtaji wa ushindi wako kwendea ngazi nyingine. Kwa nini? Mahusiano ya Lazaro na watu waliokuwa wanamzunguka yalikuwa mazuri. Kwa nini? Ndio maana tunaona watu wakilia kwa ajili yake. Hivi hujui kwamba kuna nyakati, kuna vifo vingine badala ya watu kulia watu wanashangilia? Umewahi kushuhudia? Nini kinafanya watu washangilie? Mahusiano yao na namna watu walivyokuwa wanaishi. Biblia inasema watu wote walikuwa wanahuzunika na kulia wakiomboleza kwa ajili ya Lazaro. Mahusiano yake na watu waliokuwa wamemzunguka. Lakini mahusiano hayo ndiyo yaliyokuja kuamua habari ya ufufuo wake. Ni kwa namna gani? Baada ya Yesu kuamuru Lazaro apate uhai akiwa kabrini, Biblia inasema akapanda juu. Mimi sijui alipandaje, lakini mwandishi wa kitabu cha Ezekieli inawezekana anatupa siri ya namna gani Lazaro alipanda kutoka kabrini. Maana ukisoma katika kitabu cha Ezekieli sura ya 37 utakutana na habari ya bonde la mifupa mikavu, mifupa ambayo haikuwa na uhai, lakini baadaye tukaiona ni watu wanasimama. Maana yake bara Biblia inasema kuna upepo ulipita, ule upepo ukabadilisha kila kitu, maana yake akainuka. Yawezekana hata mle kabrini kuna upepo ambao kwa namna ya kawaida ulipita ndani ukamwinua. Mimi sijui, lakini mwandishi wa kitabu cha Ezekieli anajaribu kutupa siri moja. Jambo hili lilipotokea baada ya Lazaro kutoka nje ya kaburi, Biblia inasema badala ya Yesu akanawaelekeza watu waanze kumfungua sanda. Hebu fikiria kama asingekuwa na mahusiano mazuri na hao watu, maana yake wangemwacha kae na sanda yake. Mahusiano yake mazuri yalipelekea mpaka muujiza wake upate kutimilika. Kuna nyakati zingine Mungu amekujibu, lakini huoni majibu kama amekujibu, kwa sababu kuna mazingira hujaweka sawa na watu ambao wamekuzunguka. Leo rudi katengeneze kukaa vizuri na watu, tembea vizuri na watu, maana hujui ni nani atakayekuwa msaada kwako, na maana hujui ni nani Mungu atakayemtumia ili akuokoe na kukuondoa mahali ambapo Mungu Mahali ambapo unahisi umenaswa, lakini unatakiwa uhame pale. Kumbe Mungu anataka mtumie jirani yako ambao wewe umemtazama kama adui na kuanza kupigana naye kwa namna ya kimwili. Hatushindani kwa namna ya mwili, bali tunashindana kwa namna ya roho. Hatupigani kwa namna ya mwili, ingawa tunatembea katika mwili, lakini hatupigani katika mwili, bali tunapigana katika roho. Maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka na falme katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Lazaro alipougua hakuanzisha mashambulizi na watu waliomzunguka kwamba namna gani wamechangia madhara. Lazaro alinyamaza, akamsogelea Kristo. Wakati anamsogelea Kristo, anamwambia, mwanangu, nimewaruhusu wajaribu kujionyesha kwamba wanaweza, lakini mimi nakufuata huko huko ili kuja kuwadhihirishia utukufu wa Mungu, kwamba Mungu naye muamini ni Mungu aliye juu ya vyote. Haleluya. Weka neno hili moyoni mwako, mahusiano yako. Mungu anapotaka kuleta wokovu, hebu tusome kitabu cha Isaya, kwa sababu tuende mwishoni tukamalizie hapa. Kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ya 43, Isaya 43. Haraka haraka, kama ukifika mapema unaweza ukanani. Sura ya 43 Isaya, ule mstari wa 4. Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani mbele zangu na machoni pangu, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili yako. Maana yake thamani yako inapozidi mbele za Mungu, Mungu anainua watu kwa ajili yako. Mungu anatenga watu kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu anataka kukuhamisha mahali ulipokwenda kwenye hatima nyingine. Oh, saire wakati Lazaro akiwa amefungwa kwenye sanda, hajui ni namna gani ajifungue kwenye sanda, ijapokuwa ameambiwa anaishi, ijapokuwa anaambiwa na uzima, lakini anaona hawezi akazifungua zile sanda. Ilikuwa ni lazima wapatikane watu watakaokuwa msaada kwake wakati ule, ili apate kuinuka mahali alipo. Biblia inasema Yesu akawaambia, mfungueni sanda ili apate kuinuka na kwenda zake. Mungu anatamani akuhamishe mahali ulipo, lakini wakati anapotaka kutenda jambo hili anamtumia mtu yeyote kwa majira aliyoyaandaa. Sio kila mtu atakufaa, huo ni uhalisia, lakini kila mtu anaweza akakufaa kwa wakati wake. Maana sio kila mtu atakufaa kwa kila wakati, ila kwa wakati wake. Usiponiona mimi nakufaa leo, ujue ni leo, lakini kesho naweza nikakufaa. Usipomwona jirani yako akufai leo, ujue ni leo, kesho atakufaa. Jaribu kuishi naye kwa hekima, jaribu kuishi naye kwa nidhamu, kwa sababu kuna kitu Mungu atambebesha ili akuvushe ng'ambo ya pili. Hallelujah. Yes. Usifanye kosa la kupambana na watu, ila mkabidhi Mungu apambane na walio kinyume chako. Usifanye kosa la kupambana na watu, ila mkabidhi Mungu apambane na walio kinyume chako. Maana kuna wakati unafika Mungu anaugeuza mchezo. Wale waliomfunga sanda Lazaro ndio walioenda kumfungulia sanda Lazaro. Sijui unalielewa hilo. Hivi unajua waliomfunga sanda Lazaro ndio waliokuwa wanaomboleza, na walioenda kumfungua sanda Lazaro ni akina nani? Ndio waliokuwa wanaomboleza. Kwa hiyo kuna nyakati Mungu anaugeuza mchezo. Ndio maana nikakwambia usije ukafanya kosa la kupambana na watu, Isipokuwa mkabidhi Mungu, anajua namna ya kupambana nao. Maana kuna nyakati atakugeuza mchezo. Wale watu kama ungepambana nao ukawamaliza, nani angekuja kufungulia? Hebu fikiria kama wale watu angewafyeka wakaisha pale, nani angekuja kumfungulia sana? Haleluya. Kuna nyakati Mungu anaamua kugeuza mchezo. Wale waliomwingiza kaburini Lazaro, waliompeleka kwenye lile pango na wakachukua na jiwe wakaviringisha wakafunika, ndio wale walioenda kuliondoa jiwe. Na baadaye wakasema, Yesu karibu ite sasa. Haleluya. Ninakwambia wale walioibuka kinyume chako ndio wale watakaoanza kusafisha. Wale waliokuchafua ndio wale watakaoanza kusafisha. Na wale waliokuwa wakikusema vibaya ndio wale watakaoanza kusema vizuri. Saa inakuja na wakati unakuja Mungu atakapowatembelea, oh, watasahau yale yote walioyafanya. Badala yake watageuka kuwa daraja la wewe kwenda ng'ambo ya pili. Oh, rikanda rabashaka. Chunga ulimi wako, chunga kinywa chako, namna unavyozungumza nao, namna unavyonena nao, kwa sababu Biblia inasema uzima na mauti viko katika uwezo wa kinywa chako. Chunga ulimi wako, namna unavyonena na namna unavyotamka. Baada ya hapo tuhitimishe namna hii. Elewa jambo hili la muhimu. Hutauona utukufu wa Mungu. Hutauona utukufu wa Mungu kama utaishi maisha ya kumfanyia Mungu tathmini. Si uje yanielewa. Hutauona utukufu wa Mungu kama utaishi maisha ya kumtathmini Mungu kwa wewe. Badala yake jitathmini wewe kwa Mungu. Naomba nirudie. Punguza kumfanyia Yesu Kristo au Mungu tathmini juu yako, au acha kabisa. Badala yake jifanyie wewe tathmini kwake, ukoje na ni kwa namna gani umemtegemea na kumwendea. Kwa kufanya hivyo kwako, ukijifanyia tathmini wewe namna gani wewe umeambatana na Mungu, inakupa chansi ya wewe kuweza kubadilika kumwendea Mungu. Lakini kumfanyia wewe Mungu tathmini hakumgeuzi Mungu kutoka kwenye nafasi yake kuwa Mungu. Hujanielewa. Usimfanyie Mungu tathmini kwa kujilinganisha na wewe, isipokuwa jifanyie tathmini wewe kwa Mungu ukoje. Kwa sababu kufanya tathmini kwa kujilinganisha, kwa kumlinganisha Mungu kwako hakutambadilisha Mungu position au nafasi yake. Mungu atabaki kuwa Mungu. Na Mungu habadilishwi na wewe ulivyo, kwamba yeye ageuka akufate wewe, ila Mungu anakugeuza wewe umfate Mungu. Martha alianza kufanya tathmini juu ya Yesu. Yesu akamwambia, wewe niamini tu, utauona utukufu wa Bwana. Alipoamini tu akakubali kutii alichoelekezwa, na alipotii akaanza kufanya, akauona utukufu wa Bwana. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tutahitimisha katika kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 3. Wakati ukiwa umesimama, wakati ukiwa umesimama kwa ufupi sana. Ufunuo sura ile ya 3.
Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema maneno haya: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, uwe mwenye kukesha ukayaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako ya kuwa yametimilika mbele za Mungu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Maneno haya anayasema Roho Mtakatifu kupitia kinywa cha Yohana juu ya mambo, vitu vinavyoonekana kuwa viko hai lakini vimekufa. Viko hai lakini vimekufa. Umefanya tathmini juu ya maisha yako, unaangalia namna gani umenenda, namna gani umetembea. Anatupa siri ya kwamba kila kilicho hai kitatoa matendo yale yanayomwishi Kristo, yale yanayomwishi Kristo. Na kila ambacho kimepoteza uhai, mwandishi anasema matendo yako hayakuonekana, lakini kwa yule yaliyo hai matendo yake yalionekana. Na kwa sababu hayakuonekana matendo ya kwamba yuko hai, anasema una jina la kuonekana uko hai, lakini umekufa. Asubuhi ya leo Yesu amekufa msalabani ili avifufue vile vyote ambavyo vimepoteza uhai. Oh Jesus, ni mahali gani unaweza ukaendelea kutafakari ndani ya moyo wako? Ni mahali gani unahisi ukame umepita? Ni mahali gani unahisi kama pamekauka? Je, matendo yako yanamtambulisha Mungu mahali unaposimama? Kila mahali unaposimama anaonekana Mungu. Ndio anamwambia Martha, ukiniamini utauona utukufu. Usinifanyie tathmini mimi. Anamwambia usimfanyie tathmini yeye, ila jifanyie tathmini wewe. Asubuhi ya leo.